Leo tuko hapa kwa Baba Nyasulu. Jana asubuhi wakati nimeamka pale nyumbani, nilimtazama mke wangu, nikaona nimuulize swali moja. Nikamuuliza, hivi mimi nikilala usiku usingizini huwa nakuwa nimelala au nakuwa nimezimia? Akanigeukia Baba Askofu Mkuu, akakosa jibu la kunijibu. Lakini akasema, nikiwa macho mimi huwa nakuona umelala na umechukua nafasi yako kitandani. Nikamwambia aha. Kwa hiyo mimi kumbe kwa Kiingereza naitwa matter, kwa sababu matter is anything that occupies space. Lakini kamuuliza, ikitokea usiku nimezimia, ni wakati gani unaweza ukajua nimelala kulala kwa kawaida, na ni wakati gani unaweza ukajua nimezimia? Hakunijibu pia. Lakini mimi baada ya kutafakari peke yangu, mpaka sasa nikashindwa kutofautisha kati ya kuzimia na kulala kawaida nikiwa usingizini. Lakini nikiwa hapa kanisani nimejipa moyo kwamba Mwenyezi Mungu baada ya kukiumba kifo aliona tupe mazoezi ya mara kwa mara ya kukizoea. Na ndiyo maana Baba Askofu Mkuu, usiku tukilala, ukiamka asubuhi hukumbuki chochote kuhusu usiku. Na ukikuta unakumbuka kuhusu usiku, ujue ukulala ulikuwa macho. Kwa hiyo Baba Askofu Mkuu, nimeanzia hapa kwamba maisha yetu ya saa 24 yana zaidi ya saa 8 tunafanya mazoezi kuhusu kulala kama alivyolala Baba Nyasulu. Mahubiri yako Baba Askofu ambayo umeyatoa yametupa heri kwamba kumbe ni muhimu kujiandaa nyakati zote, kwa sababu kifo ni lazima, yoyote aliye hai ataonja mauti.